Rigathi Gachagua attended a church service in Kariobangi North, and trust me you, they had guts to say that he never had any candidate in Mbeere North.
Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5.
Why did Rigathi Gachagua utter these words? This is what we are going to measure on our today's political analysis, considering the fact that this is none other than Rigathi Gachagua seriously campaigning for his Mbeere North candidate.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Tunasema tutam. Na huyu Caleb. Huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi.
But before I deep dive into this video, kindly just take a second or two to like this video, comment, and most importantly, just subscribe to our YouTube channel. And if by any chance you are watching us from a different platform, kindly just head over to YouTube, search for Creative Silas TV. If politics, war, and documentaries is what you are passionate about. Ladies and gentlemen, why did Rigathi Gachagua denounce that he never had a candidate in Mbeere? The first reason is this is just a way that Rigathi Gachagua wanted to rebrand his DCP party. Ladies and gentlemen, we know very well that branding is among the most important things in business and also in politics. So, being that several people had already trusted the DCP party and believed that when they had DCP party in 2027 presidential election, maybe this could have been their direct way or their direct ticket to win. And here's the thing though, after the loss that they just witnessed, I think that several people, ni kama, will lose trust in DCP. So maybe Rigathi Gachagua was just trying to recreate another hook and trying to resell the DCP party to these people, because you can't just say that venye jamaa alikuwa anaongea. I've seen several interview anasema ati Mbeere North was the only place where will determine if President Samoei Ruto atakuwa one term and who is spreading this one term narrative kama si United Opposition. Huh? So Rigathi Gachagua maybe is just trying. So Rigathi Gachagua is simply trying to give aspirant who will use DCP party in several parts of this country in 2027 hopes again to be united in this united opposition. Yeah, that's the first reason. So the second reason is Rigathi Gachagua does not want to be seen as a failure. You see, even in the Bible, King Saul never wanted to be seen as a failure, and this is why he plotted several assassinations against David. Well, in politics, no one, no political leader or no one in politics always want to be associated with failure. And in fact, in several occasions, you saw the way Raila Amolo Odinga always, after losing, alikuwa anaenda kwa court just to defend himself. And in fact, I saw United Opposition saying that they are moving to court to challenge the victory. So maybe jamaa pia hataki kukuwa associated na hii lose. Yeah, failing, several people who fail, no one always love to fail in politics, because failure in politics, so if you are the so and failure in politics, so if you have a political party, means a lot of disgrace. So Rigathi Gachagua anajiona tu anataka ile pride yake ya kukua, to be seen as the face of the United Opposition bado kuwe, and this one he can only achieve it if he continues to win, because unaona ni kama the three MCA seats yenye anasema hizo peke yake ndiye alikuwa na Rigathi Gachagua. I think that this guy is just trying to play safe. The third and the last reason why Rigathi Gachagua might not have wanted to associate himself with this guy is the fact that Rigathi Gachagua believes himself that is the next Mount Kenya kingpin and is the kingpin in the mountain. So being a kingpin,
Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Kushauri amekupoteza. Ati wewe ukifikiria ati hii jamii utaihangaisha, utaipiga, ati ndio ikukubali, ni wakati wako unapoteza. Mimi niseme watu ya Kariobangi, asanteni sana. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Na kati ya viti 88, 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo watu wetu msitishwe, msihangaishwe, muvumilie. Gutiri bulete kagate. Gutiri bulete kagate. Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi